Familia moja katika eneo la Banja, eneo la Kaimosi, kaunti ya Vihiga imeshindwa kuusafirisha mwili wa mwanao ambaye alikuwa mtahiniwa kidato cha nne mwaka huu na ambaye alifariki akijifungua, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi.
Boma hili la Mama Regina Kavai limesalia pweke baada ya mwana wao msichana na mtahiniwa wa kidato cha nne mwaka huu kuaga dunia. Msichana huyo kwa jina Juliana Musembi alikuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Nyabondo. Mamaye Regina Kavai anasimulia kwa machungu hali ya mwanawe aliyefariki siku 2 tu kabla ya mtihani huo kuanza rasmi.
Ilikuwa mwendo wa saa 3. Mwendo wa saa 3 njo sister mwingine akakuja pale reception, akaongea na mwingine akasema, mbona watu wa Banja wakishaua wanatuletea. Nikasikia roho inafanya tena rap. Na kabla hapo huyo daktari yenye alipasua alirudi kuniambia, huu mtoto wako tuko naye 50-50.
Kabla ya kufariki kwake, Juliana alipokea matibabu katika hospitali ya Banja na hatimaye akafanyiwa upasuaji katika hospitali ya kimishonari ya Kaimosi. Hali ya uchochole katika familia yao iliwasababisha kukosa fedha za kumsafirisha mwana wao hadi kwenye hospitali ya rufaa ya Eldoret ambako angepata ongezeko la damu iliyohitajika kunusuru maisha yake.
Wakasema tunajaribu kusaidia. Damu tumemwekea pints mbili, iko pint ya tatu, wanataka either tano ama sita. Nilete watu watoe damu. Mimi nikawa sina la kusema.
Shida ambayo iko transport, nipate kuleta mtoto wangu nimzike hapa nyumbani, na kama kuna wengine, kama kuna makosa mahali ilitokea, ningependa justice.
Kwa sasa familia hiyo imeshindwa kusafirisha mwili hadi atakapozikwa sawa na bili ya hospitali. Andrine Kilemi, TV47.